Ambaye amekuja rasmi kwa ajili ya mahafali kwenye shule ya mkurugenzi wetu Kaizirege, na tunayo furaha kubwa kuwa na viongozi wetu wa serikali na vyama. Na sasa hatutachelewa sana, kwaya ya akina mama kutoka kanisa kuu, kwaya ya Betania imemwandalia wimbo mmoja kabambe wa kihistoria. Imeandaa wimbo kabambe wa kihistoria na sasa watauimba. Baada ya hapo tutamsindikiza mkuu kuelekea ELCT Bukoba Hoteli. Karibu sana, na kiongozi wao ni mchungaji wa usharika wa kanisa kuu. Yeye
Bwana Yesu apewe sifa. Baba Askofu, nimejawa na furaha sana kwa mapokezi haya ambayo tumeyapokea mahali hapa yakiongozwa na mkuu wetu wa serikali ya wilaya ya hapa Bukoba, ndugu yetu Sima, na pia viongozi wengine wengi wa dini, ikiwa ni pamoja na shehe wa mkoa ambaye tumekuwa naye, lakini sasa amekwenda kwa ajili ya swala ya mchana, ametuaga, lakini tumenipokea. Lakini mbele yenu nimshukuru sana sana mkurugenzi wa shule za Kaizirege pamoja na mwenyekiti wa bodi ambao sambamba na hawa viongozi wote na wao wameweza kutupokea, lakini wao nawashukuru kipekee kwa sababu Wameweza kutualika au kunialika niweze kufika katika shule hizo. Mungu awabariki sana. Kwa kuwa wengi hawatakuwepo kesho, tuseme tu neno moja. Kwa nini nimekuja? Ni kwa sababu tunatamani shule zote ambazo au taasisi zozote zinazoendeshwa na watu binafsi lakini wanaomjua Mungu, tuwakumbushe ya kwamba wao ni wawakilishi wa Mungu, ni mabalozi wa Mungu, kuonyesha uzuri wa Mungu. Sio tu kwamba ni biashara, lakini hizi ni taasisi ambazo sisi kama viongozi wa imani tunataka tuwakumbushe watu binafsi ya kwamba pamoja na fedha, pamoja na sifa zinaweza katokea, lakini kilicho kikubwa ni Mungu ambaye ameweka utashi huo wa kuanzisha hizo taasisi. Niwashukuru sana waimbaji, niwashukuru sana sana kwa kutenga muda wenu na kuja kufanya mapokezi haya. Ninajua si mimi bali Mungu ambaye mnamtumikia. Basi baada ya kusema hayo, niseme tu awabarikini Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu daima. Amina.
Amina.
Asante.